Sasa mpenzi mtazamaji wa Mpenja TV, kama unavyoshuhudia hapo ni ugawaji wa tuzo wa mashindano haya ya Dar Port Kagame Cup ambapo yamemalizika kwa timu ya Red Arrows kutokea Zambia kuibuka mabingwa mara baada ya kushinda katika mikwaju ya penati 10-9 dhidi ya timu ya APR ama APR kutokea Rwanda. Kama unaweza kushuhudia hapo ni wakati sasa wa APR wakiwa kama washindi wa pili wa mashindano haya ambapo wanapita na kukabidhiwa medali na kama unaweza kushuhudia hapo rais wa TFF Wallace Karia akiwa ni miongoni mwa wageni rasmi ambao wapo hapa na anaendelea kutoa zawadi kwa washindi wa pili ambao ni APR kutokea pale Rwanda. Wallace Karia, rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, akiwa mstari wa mbele kabisa kuhakikisha anasapoti kile ambacho kinaendelea kwenye michezo ya hapa nyumbani Tanzania, na siku ya leo yupo hapa kwa ajili ya kukabidhi zawadi kwa washindi mbalimbali ambao siku ya leo ama katika mashindano haya wamefanikiwa kushinda. Mashabiki pia ni sehemu ya michuano hii ambapo tangu imeanza mashabiki wengi wa soka wamekuwa wakijitokeza katika viwanja tofauti tofauti ambavyo mashindano haya yamechezwa, ukiachana na uwanja ule wa Azam Complex Chamazi, lakini pia uwanja huu wa KMC mashabiki wamekuwa wakijitokeza kwa wingi, na sifa mojawapo ya mashabiki ambao wanajitokeza katika mashindano haya ni kwamba wao hawana timu. Timu ambayo inacheza vizuri basi wao ndio wanaishabikia. Ni maelekezo sasa yanatolewa, ni maelekezo yanaendelea kutolewa hapa katika uwanja huu wa KMC.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.